Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati kiujumla. Karibuni sana Mpenja TV, sehemu ambayo unapata chakula cha ubongo kwenye upande wa michezo, taarifa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Tunakuletea taarifa zile ambazo umezoea ama unatamani kuzipata kupitia Mpenja TV. Leo nina miongoni mwa story ambazo kwa Tanzania haijawahi kutokea, kama kumbukumbu zitakuwa zimekaa sawa, na kama imeshawahi kutokea basi itakuwa ni kipindi cha nyuma sana kwenye kile ambacho kimetokea usiku wa jana. Nikusihi mwana michezo popote ulipo, subscribe, bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates zetu pindi tu tunapoziweka kwenye mtandao wa YouTube. Usahau pia kutufollow kule Instagram kama Mpenja TV, na taarifa nyingi tunazipata kule kwenye mtandao wetu wa Instagram na teaser kibao na vitu vingi ambavyo wewe mwanamichezo unatamani kuvipata, updates mbalimbali za kimichezo na vingi ambavyo unavipata kule Instagram. Turudi mezani ambapo leo nimekuletea taarifa ambayo imetokea jana, usiku wa jana kuamkia leo, baada ya watani wa jadi wa Tanzania kuanza safari ya kuelekea kwenda kutafuta alama tatu muhimu kwenye mapambano zaidi ya kujikita kutafuta nafasi ya hatua ya robo finali kwenye michuano ambayo wanashiriki. Simba Sports Club imesafiri kutoka Tanzania kuelekea Angola, ambapo kule wanakwenda kucheza mchezo wa makundi kombe la shirikisho Afrika, mchezo dhidi ya Bravos. Lakini watani wake Young Africans nao pia wamefunga safari usiku huo huo, nao wameelekea kule Mauritania kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Al Hilal ya Ibenge, mchezo ambao wa kwanza kwa hapa nyumbani mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans waliambulia kichapo cha bao 2 na mchezo kuisha kwa namna hiyo. Story nzuri hapa iko wapi? Kusafiri sio miongoni mwa story nzuri, lakini wakati hizi mbili zinakwenda kuanza safari, watani hawa wa jadi wote kwa pamoja walikutana airport Dar es Salaam International Julius Nyerere Airport. Walikutana pale ikiwa ni miongoni mwa matukio adimu zaidi kuwahi kuyaona kwenye upande wa michezo kwa hapa Tanzania. Tumezoea kila mmoja anakuwa na safari kwa wakati wake, muda wake na siku tofauti, lakini jana ama usiku wa kuamkia leo hawa watani wa jadi wamekutana pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na muda mmoja majira saa 7 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndio muda ambao watani hao wamepishana pale airport, kila mtu akichukua mwewe na kuelekea kwenye mapambano ya kutafuta alama tatu za kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali. Wakati timu hizi zinawasili airport, kila mmoja alikuwa na mtazamo wake kushuhudia namna ambavyo reactions za wachezaji zitakavyokuwa wakionana na wachezaji wa Simba pamoja na wachezaji wa Young Africans, viongozi, na mgongano utakuwaje pale, mazungumzo yatakuwa vipi. Lakini sivyo bahati, kwa namna ambavyo Simba walivyowasili, Young Africans walivyowasili, hakukuwa na mgongano mkubwa kwa wachezaji kuonana. Lakini story kubwa ni wasemaji wa timu hizo mbili. Namzungumzia semaji la CAF, mashine ya kuongea Ahmed Ally, pamoja na mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Shaban Kamwe. Walikutana kwa pamoja kwenye mahojiano na kupeana utani wa hapa na pale, ikiwa ni sehemu ya kuchangamsha ama sehemu ya utani wa jadi kama vile ambavyo tunavyofahamu. Kila mmoja akimtambia mwenzie kwamba yeye anakwenda hatua robo finali, mwenzake hata kwenda hatua robo finali. Ahmed Ally akitamba kuwa na alama 9 na kumtania mwenzie kwamba ana alama 4, na hii ndio itakuwa safari yao ya mwisho ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu mchezo wa mwisho kumaliza makundi wanacheza hapa nyumbani dhidi ya MC Alger. Na kwa upande wa Simba, mchezo wa mwisho pia wa kumaliza hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho Afrika wanacheza hapa hapa nyumbani dhidi ya CS Constantine kutoka kule nchini Algeria. Kwa mujibu wa mazungumzo haya, kuna ambayo aliyazungumza Ally Kamwe ni kuwa Simba Sports Club ina nafasi finyu zaidi ya kufuzu kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika kuelekea hatua robo finali, lakini Ahmed Ally alikaa kimya na alijibu mapigo kwamba alama 4 na alama 9 zipi ndogo? Watani wanatumia sana calculator. Haya alikuwa ni mazungumzo ya mashine ya kuongea Ahmed Ally. Huenda hii ikawa ni story ambayo haijawahi kutokea kwa muda mrefu kwa hapa Tanzania, kwa watani wa jadi wa Tanzania Simba pamoja na Yanga kukutana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa wakati mmoja, japo safari ni tofauti na ndege wanazotumia ni tofauti na mataifa wanayokwenda ni tofauti, lakini muda wa kuwasili ulikuwa mmoja. Walikutana airport kwa pamoja, kwenye checking wamefanya pamoja, na hii imekuwa Story kweli kweli hii leo, ukipita hata kwenye vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, miongoni mwa headline nyingi za kimichezo ni Simba na Yanga kugongana airport kwenda kutafuta alama tatu kwa ajili ya kupambania nafasi ya kufuzu hatua robo finali kwenye michuano ambayo wanashiriki. Nimeamua nikusogezee hili, huenda ulikuwa hujalipa masikio kweli kweli kufahamu kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo pale Julius Nyerere International Airport, lakini mpaka sasa utakuwa umeshafahamu na umefahamu uhalisia nini ambacho kilitokea usiku ule. Nikukumbushe tu mchezo ambao Young Africans anakwenda kuucheza, atakwenda kutafuta alama tatu ambazo endapo akizipata alama hizo tatu atakuwa na jumla ya alama 7 kwenye kundi lake, na mchezo wa mwisho hapa nyumbani anakuja kupambania zaidi nafasi ya kwenda hatua robo finali. Lakini Simba Sports Club kwake ni tofauti kidogo. Yeye anahitaji alama 1 kufuzu kwenda hatua robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Endapo atafanikiwa kupata alama 3 na atakuwa jumla ya alama 12 ukijumlisha alama 9 ambazo anazo sasa, na atakuwa tayari amefanikiwa kufuzu moja kwa moja kwenda hatua ya robo finali. It's either apate draw ama apate ushindi, basi mnyama mkali Simba anafanikiwa kwenda hatua robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Hii ni taarifa ambayo nimekusogezea kwa ufupi kweli kweli. Nataka maoni yako mwanamichezo Mtanzania popote ulipo, niandikie chini comment yako. Wewe binafsi unafikiri hili tukio limekuwa la mvuto kwa namna gani kwa hawa watani wa jadi kwa Tanzania kukutana uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere? Kwako imekuwa na mvuto kiasi gani? Una mtazamo upi kwenye tukio kama hili, na kipi ambacho ulitamani kitokee na hakikutokea baada ya watani hawa kukutana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam? Sina la ziada, naitwa Diego, picha na kuchanganya ni Wilvin Komba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.